Basi ninataka kwenda katika neno na tuko kwa ajili ya Thanksgiving. Nisalimie jirani aliye karibu ambaye ni mgeni, tafadhali. Unajua jinsi ya kumtreat mgeni. Aliye karibu na wewe tafadhali, na hakuna kungojea. Nataka kuona jinsi unavyomtreat mgeni tafadhali. Na usikae karibu na mgeni unakosa kujua kile unastahili kufanya. Oh my God. Bwana Yesu asifiwe. Rachel, umekaa hapa na wageni wengi hapo na hakuna kitu unafanya hapo. Mwende kwa hapo na wageni wamezingira hapo pia. Mnafanya kitu. Mgeni anaagiwa, anakaribishwa. Siku zote nimekuwa nikiwaambia. Unambusu mgeni unamwambia karibu. Kuna kijana mahali pale. Naona Geoffrey yuko mahali hapo na kijana yuko hapo mbele yako. Lakini sikuelewi wewe unaangalia wapi? Angalia vizuri kama kuna mgeni, mgeni mkaribishe. Mkumbatie mgeni, Charity, kuna mgeni nyuma yako. Ni mama anishangaza mimi. Mgeni njoo. Basi utapona wapi kama mkaribishi? Unamkaribisha Bwana, nipate shangwe na vigelegele vya wageni hawa wetu. Wageni ni baraka. Nyumba isiyo na wageni wakati wa jambo kama hili si nyumba. Na wenye hapo wanastahili wasimame kabisa kikamilifu kutafuta uso wa Mungu. Wageni hao ni baraka kwetu. Mungu azidi kuwabariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nasikia kama kengele zinapigwa pigwa mahali. Nataka kwenda tu katika neno na nikupatie nafasi ufurahie hii neno ambayo mama yetu ameiachilia hapa, na tuweze pia kumshukuru Bwana kwa umbali ambao ametutoa. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe is the power of thanksgiving. Ujumbe, the power of thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kwenda kuzungumzia tu kuhusu Thanksgiving peke yake. Maana mara nyingi katika huduma hii tangu ianze, mwaka unapofika kama hapo, tunakusanyika, tunaweza kumshukuru Bwana kwa yale aliyotenda, na pia tunakunywa pamoja na tunaweza kuuaga mwaka tukibaki na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi ya yote kuanza kujiandaa kukaribisha mwaka mwingine kwa neema ya Bwana. Kana kwamba hukudai, sidhani kana kwamba utadai saa hii. Ni wakati tumeingia wa kushukuru Bwana. Wakati tumeingia kumwambia Bwana, tangu Januari umekuwa pamoja nami. Tangu Januari Bwana umenitendea haya. Siwezi hesabu yale uliyotenda. Niko mahali hapa kwa ajili ya kukurejeshea shukrani kutoka kwa moyo wangu, ya kwamba wewe ni Ebeneza, wewe ni Mungu wangu, na utabaki kuabudiwa na kutukuzwa Bwana, kwa sababu hakuna mwingine aliye kama wewe. Nimeangalia sijaona mwingine. Siku zote nimeongea nawe hujawahi choka nami. Siku zote nimepaza sauti hujaichoka nami. Lakini leo nimekuja rasmi. Siji kudai chochote, haa. Siji kuomba lolote, haa. Lakini nakuja kukwambia Bwana, huo umetenda hujatenda. Nimekuja kukwambia Bwana ni asante. Ningepata mtu anayemwambia Mungu asante. Mtu anainua sauti yake anamwambia Mungu ni asante. Hey, kwa mara nyingine ni asante. Kwa mara nyingine ni asante Bwana. Na inapendeza na kuna ibada nzuri ya kumshukuru Mungu. Kuna ibada nzuri kama kumshukuru Mungu. Unapofanya hivyo huwa unamgusa Mungu mwenyewe. Maandiko yanasema Mungu anapendezwa na mtu ambaye ana moyo wa kuvunjika na kunyenyekea. Akiwa amepata alichoomba hakupata, anaweza akashuka na akamwambia Bwana ni asante. Bwana ni asante. Hata kana kwamba yale niliyoomba nimepata hii na hii, lakini Bwana nakushukuru kwa ajili ya uzima, nakushukuru kwa ajili ya yale mengine yote ambayo umenitendea pasipo kukuomba. Mungu unapendezwa na mtu huyo. Bwana anapendezwa na mtu huyo. Na wacha nikwambie, kazi imeanza rasmi.
Maana waliotangulia ni viongozi. Viongozi walitangulia kusimama mahali pa Bwana na kunena na yeye katika lugha yake ambayo anaielewa, na wakaomba ya kwamba tuongoze Bwana. Mtumishi wenu naye amesimama the same same hapo hapo, ni kwa ajili ya kuyafanya mapenzi ya Bwana. Na ningehitaji ufungue moyo wako siku kama hii, tumwambie Bwana ni asante kwa mapenzi yake, maana hatujawahi fanya jambo ambalo ni letu sisi wenyewe, bali tumefanya hili limtukuze Mungu wa mbinguni. Na ninaamini ya kwamba umeutayarisha moyo wako ni kwa ajili ya kumshukuru Bwana. Ni wangapi wanampenda Mungu? Ni wangapi wanampenda Mungu? Wanampenda Mungu, tingiza mikono yao, design yake ya kuonyesha wanampenda yeye Masihi, wanampenda yeye Bwana mabwana, na watamwishia siku zote wakiwa wameongeza shangwe na vigelegele, kwa sababu ni Simba wa Yuda, na yeye peke yake akiguruma duniani wanatulia. Hiyo ndio ishara ya kuonyesha nampenda Bwana. Muulize jirani, unampenda Yesu wewe kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa mali yako yote? Oh my God, unampenda kweli? Mpe high five, mwambie Mungu akubariki sana, na upe Yesu makofi mazuri sana. Kabla sijaenda katika neno, nataka kunena baraka kwa ajili ya wale wote waliosimama kufanikisha jambo hili. Mungu awabariki sana. Hili si jambo ndogo na si jambo la mchezo, na unaweza shangaa ukipanga na ukafeli na ukakosa kutimiza hata kitu na ukachanganyikiwa na ukabaki kulaumu wenzako. Lakini si kama kawaida, hatujawahi laumiana, lakini tunapopanga tunafanikisha kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Mungu awabariki sana waliokamilisha jambo hili, waliojisumbua na kujitesa, wale watoto ambao wamesema mahali hapa, wale waimbaji, wale kwaya, watu wote na wageni wetu wote pamoja. Mungu azidi kuwabariki pamoja na washirika. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi kwa ndani ya nyumba ya Mungu, na ufungue moyo wako kwa ajili ya kumshukuru. Najua kwamba ni wengi walio na jambo la kumshukuru Mungu, na hilo peke yake ndio imetuleta mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi nimetangulia kusema, God loves those people who in their hearts they have or they give thanks to God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda watu hao wanaomrejeshea Bwana shukrani. Katika kitabu cha Wathesalonike, nataka kwenda pale kwa wepesi, maana nasikia watoto wameanza kulialia, lakini akilio simtoe mbali, kaa karibu na neno inayosema ya kwamba First Thessalonians chapter 5 verse 16. Na msomaji wangu ako mahali hapa na alisomee kwa haraka. For those who gives God thanks all time. Mungu amewabariki watu hao. For those who stand in their bottom of their hearts and give God thanks, with or without, those people are blessed. Those people are blessed. Na si rahisi basi, si rahisi kuwa hujapata na mshukuru Mungu, si rahisi. Lakini kwa wale wanaotekeleza hayo, wana baraka ndani ya maisha yao ambazo si za kawaida. Maana si rahisi kumshukuru Bwana ukiwa kwa kitanda mgonjwa. Si rahisi kumshukuru Bwana ukiwa umekosa. Si rahisi kumshukuru Bwana ukiwa huna lolote. Si rahisi kumshukuru Bwana ukiwa hauna mbele wala nyuma. Inahitaji hekima ya Bwana na maarifa yake ndiposa uweze kuyatekeleza hayo.
Na leo nimekuja kutangaza the power of thanksgiving in your life. Kuanzia leo utamshukuru Bwana. Kuanzia leo utakuwa na neema ya kumshukuru Bwana mahali popote ulipo, ukiwa nacho na ukiwa hauna, kwa sababu ni Mungu na atabaki kuitwa Mungu wako. Utakapomwita atashuka kwa ajili ya neema hiyo na atakutendea unayohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi tunabaki na kulia tu na kulalamika na kuomba maombi isiyoisha na kukemea kusikoisha, lakini hatumshukuru Mungu anaye peana na anaye tunayesimama mbele zake kila siku. Lakini leo ninaomba neema mpya iwe juu yako. Najua kuna mama anampitia hali, hata hivyo hajajuta kuokoka. Tumshukuru Bwana. Kuna mzee na kuna kijana, tumshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona leo Latifa analia machozi. Nakwambia wapendwa, si rahisi kupeana mtu wako. Si rahisi kupeana mtu wako usiye na yeye na mtu mwingine. Si rahisi. Nakumbuka mtoto huyo si sasa, hakuanza sasa, kitambo sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mengi nimepitia na yeye. Kwa hivyo kwa sababu ya kumshukuru Mungu na kuweza kweli kujiachilia. Shawahi kwa mtoto anarudi shule na hakuna lolote, na mimi sina kitu. Nakumbuka nikienda kwa duka kuongea na mwenye duka akiwa secondary, ya kwamba ninakuomba nipa kilo tu ya sukari, Blue Band, sijui nini na nini. Anapiga hesabu, nikiongeza nikaona kama anakunja uso. Nikimwambia kitu kingine, maana kuna ile sabuni ila panga ile mitambo miwili, yani naona kama anakunja uso, zinaendelea kuongezeka, lakini naomba Mungu tu mzuie. Ako nyuma yangu. Na saa hiyo ameacha na watoto wote, na alikuwa anasoma Bungoma Kitale. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapata na anaenda anafunga shule, anakuta hiyo bili sijailipa, bado nang'ang'ana, sijailipa nikamaliza, napunguza kupunguza, lakini sijaimaliza. Akija namaliza ili kama kitaumana niwe na mahali naweza kimbia tena. Na siku zote nimesoma naye hivyo mpaka akatoboa. Na wakati mwingine nilisimama kumtayarisha, hivyo ni kumpigia nguo pasi ili kumtayarisha kuondoka. Nilisimama naye kwa kila njia. Nakumbuka kuna wakati mamake alikuwa yuko, nikawa ni mimi na yeye. Nafikiri hiyo imefanya akalia zaidi, kwa sababu ilikuwa kwa more tough. Lakini Mungu akatupa hekima na akaenda shule. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ninaamini ya kwamba kuna mtu pia anasema ya kwamba hakika kunalo jambo Bwana ametenda, kunalo jambo Mungu amenitendea. Mungu anapendezwa na mtu ambaye anaregesha shukrani. Maandiko yanasema ya kwamba wale wana 10 wa ukoma, Bwana akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, na mnapoenda mtakatasika. Na walipotembea wakatakasika. Lakini mmoja alirudi akamwambia Bwana Jesus, hakika asante Bwana kwa sababu ukoma wangu umeweza kupona. Akamuuliza kwamba hamkuwa 10, wale 9 wako wapi? Akamwambia nenda, imani yako imekuponya, imani yako imekuponya, nenda kwa amani. Nazungumzia the power of thanksgiving, the power of thanksgiving. Anayerudi kwa madhabahu. Wakati mwingine kakwambia tunaitanga intimacy, intimacy altar. Wengine wanaorudi katika intimacy altar kumwambia Bwana ni asante, nilikuja ni mgonjwa, leo hii Bwana ni mzima, nilikuja siwezi, leo ni mzima. Hao watu watabaki kama miti iliyopandwa kando ya maji ama kando ya mito, na watanawiri siku zote pasipo kujua wanavyonawiri, lakini kwa sababu ya kufungua mioyo yao na kusongeza yale Bwana ametenda mbele za Bwana na kumwambia Bwana unastahili, wacha mimi nipungue, lakini uongezeke ndani yangu. Na ndio jambo nimekuja kunena na mtu, asikuja kwa ajili ya mzaha. Ni kipindi kichache cha kujiachilia. Umwambie Bwana hata kama nauma moyo kwa sababu ya mahitaji nahitaji hajatendeka, Lakini fungua moyo wako na mwambie Bwana, hapa nimefika. Mwaka jana kuna wengi walienda na corona, hapa nimefika. Tangu Januari kufika mahali hapa imegharimu mkono wako, akucheka kwangu, akula kwangu, akuvaa kwangu, akunywa kwangu, akutoka na kwenda, akulala na kuamka, imegharimu mkono wako. Aliye mahali hapa anachukua nafasi ya kufungua moyo wake, amwambie Bwana, hata kana kwamba haujatenda niliyoomba, niko mahali hapa kushukuru, maana jua ya kwamba utakawia, lakini utafika tu, lakini utatenda tu. Niko na imani utatenda tu, niliyoomba, nina imani utatenda tu, lakini nimekuja nikushukuru, nimekuja nikushukuru Bwana. Hata nami namshukuru Bwana kwa ajili ya huduma. Namshukuru Bwana kwa ajili ya huduma. Anipe hekima ya kuhifadhi siri za watoto hawa, kutembea nao na kuwahudumia. Sianzi leo, nimekuwa nikimtumikia Mungu katika njia hiyo. Wengine hawajui, lakini nimekuwa nikitumika Mungu katika uchungu na uchovu mwingi. Wakati mwingine naweza ingia kwa ofisi saa 3 na nikatoka saa 1, na watu wamefunga line na hawataki kujua kama huyo mtu kwa mahali pale anatumia damu. Huyu akitoka huyu anaingia, huyu akitoka anaingia. Nakwambia kwamba yani nimeshukuru Mungu pia kwa ajili ya yale Bwana ameyatenda kwa ajili ya maisha yangu. Maana ingekuwa ni kwa nguvu zangu, ingekuwa ni watu wawili, naambia wale wengine rudini, maana nimechoka. Lakini kwa sababu Bwana ananigeuza, ananibadilisha, ananipa nguvu mpya, ninapoingia mahali pale nahudumia tangu wa mwanzo mpaka wa mwisho, na mshukuru, nashika njia naenda zangu nyumbani. Wote ambao kama ni 20, kama ni ngapi, nimekwisha wahudumia, si kwa nguvu zangu. Hata mimi leo namshukuru Mungu. Hata mimi leo namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kunipa hekima ya watu hao kuongoza. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, unaweza pewa hata vichwa 10 ama 5 ukashindwa kuviongoza na vikatawanyika vyote. Mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana. Si kitu rahisi. Ni kitu cha kusimama na kumwambia Bwana unastahili. Tena itoke kwa moyo ukimaanisha unastahili. Unastahili. Inasemaje kitabu hicho? Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5:16, nisomee. Msomaji wangu bado hajakuwa tayari, nisomee wewe, nisomee mtumishi.
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza
Yes.
mlango wa 5 mstari wa 16 nasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu kwa ajili yenu katika Kristo Yesu.
Furahini siku zote. Yes. Shukrani kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu ni kumshukuru Bwana. That's the will of God peke yake. Kama utaelewa hilo, hivyo ni maombi yako yanapoanza, utamshukuru Bwana. Utamwambia Baba, katika jina lako takatifu niko mbele zako na kushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Umeniwezesha kuona mwangaza wa leo, umeniwezesha kuamka Bwana. Hilo ni ombi la kwanza, kumshukuru Bwana, because that is the will of God. Hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu peke yake, kumshukuru kwanza kabla ya kuomba lolote utakaloomba. Na unaposhinda the whole day, unaporudi nyumbani, unapoingia kupumzika, the will of God ni kumshukuru kwanza kote ulikotembea, kote ulikoenda, kitu chochote ulichofanya, umwambie Bwana asante kwa ajili ya kuniwezesha. Hatimaye omba unalotaka na ulale. The will of God, the will of God in our life ni kumpa tu thanksgiving, ni kumshukuru, kumwambia Bwana ni asante katika kila njia, katika kila jambo. Umwambie Bwana ni asante kwa uwezo na nguvu zake. Umwambie Bwana tu ni asante. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingi nahitaji kwenda kwa haraka. Wakati mwingi watu wa Mungu Tunajizuilia baraka, tunajifungia sisi wenyewe kwa sababu hatunanga shukrani mbele za Bwana. Hatuna shukrani, hatuna lolote lile. Wacha shukrani la mdomo, hata shukrani la toleo, shukrani la kitu chochote kile mbele za Bwana, kumwambia Bwana, ila mdomo haijatosha, nimeamua kufunga safari, nije nikwambia asante Baba, nimefunga safari, nimekuja leo ili nikwambie kwa madhabahu yako asante Bwana, maana nimekuwa nikiomba na nimekuwa nikinena, lakini hii ya leo na ni special one, imetayarishwa na kwa ajili ya kuja kusema na wewe asante. Katika mlima huu, katika wokovu wangu, katika maisha yangu, asante. Na unapoomba ombi hili, Mungu wa mbinguni hufungua malango mengine. Why? Napenda sana Mungu, na wakati mwingine nimejifundisha kupitia tithe. If you have a discipline with the tithe, you will see God in your eyes. In your own eyes, you will see God. Not today, not tomorrow, but you will see God. Naongea na mtu, maana wengine wanafanya wakingojea saa hiyo. No, hii kitu nafanya hapa ni ya siku hizi zinazokuja. Utaonyesha Mungu, utaonyesha watu kile ambacho Bwana ametenda kwa maisha yako. Mamangu mzazi alikuja mahali hapa akaangalia nateseka kwa jambo fulani, sijui alionaje, ni mfano tu mzuri, lakini akaona hiyo haitoshi kumshukuru Bwana. Alipoenda akatafuta hicho kitu kilikuwa kinanisumbua, akakinunua na akasema hiki kitakuwa kinatumika wakati kuna shughuli kubwa, na akakipakilia kwa gari kikakuja Mombasa. Sijui ni kitu gani alichokuwa nataka, lakini nataka kusema kwamba kiko mahali hapa na kinatumika, na wakati kinatumika anatajwa yeye, malaika anaangalia yeye, Roho wa Mungu anapiga raba zangu kwake ya kwamba kinatumika, lakini kwa jasho yake kinatumika, lakini kwa manukato aliyotoa mbele za Bwana katika nyumba yake. Wakati mwingi tunajizuilia baraka kwa sababu hatusongi mbele za Bwana jinsi tulivyokuja. Tumwambie Bwana asante Bwana, nimeumimina moyo wangu mbele za Mungu na ukanitendea, na leo nimekuja Bwana ili kukuambia kwamba ni asante na wewe unastahili. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wana marafiki hapa? Sitaki rafiki wa chama, nataka rafiki anayeitwa rafiki. Wewe una rafiki? Bwana Yesu asifiwe. Rafiki unayemuita kwa simu yako, my sister, my brother. Wote yule umeandika kwa simu yako chura chura, huyo ulikutana naye na kurukaruka,